Eh.
Napataga furaha sana.
Mm.
Unajua mimi Mpoki, kama nilivyokuambia, mimi sio kwamba nimezaliwa kwenye mambo ya kiroho.
Ndio. Ndio.
Nilikueleza taarifa, nilikueleza kwa ufupi. Mimi sikuzaliwa kwenye mambo ya kiroho.
Eh. Mm.
Mimi nilikuwa ni mwanaharakati.
Ndio.
Hata wakina nchi ya mwanzoni kule nilikuwa miongoni kujiunga nao kipindi kile maswala, yani tuseme harakati nazo zile sio harakati ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa kubwa kubwa, nilikuwa mwanaharakati mkubwa mkubwa.
Harakati kubwa kubwa. Mm.
Kwa mimi katika swala la dunia, kuyafuatilia mambo ya dunia ya kipindi kile, nilikuwa ni mtu ambaye nayafuatilia na nayajua.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sasa nilikuwa kidogo ni mwanaharakati ambaye ukisikia siasa, ukisikia nini, nilikuwa najihusisha sana na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Katika ukuaji huko. Mm.
Na mimi nilipokuja kuingia kwenye mambo ya kiroho, niliingia nikiwa nayajua mambo ya kidunia kiuhalisia.
Mm. Mm.
Yaani kiuhalisia kweli kweli, kwa sababu pia nilikuwa mwanasiasa mzuri na wanasiasa wenye mlengo mkali, sio huu mlengo huu wa kawaida, na wakufuatilia vitu mbalimbali.
Ndio. Ay.
Kuna kitu uliniambia kitu kimoja kwamba unapotaka kutoa taarifa lazima kwanza uwe mtafutaji wa taarifa.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilikuwa ni mtafutaji wa taarifa ambazo sasa nahakikisha kwamba nitakapoenda hata kuisema mbele za watu nina uhakika nazo.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kidogo huko nimekaa
Mm.
sana tena sana sana sana. Ni mambo ya kiroho sio kwamba nimeyaingia muda mrefu.
Eh.
Ni basi tu Mungu aliona kwamba huko nisemaga shetani alinifukuza moja kwa moja huko.
Ndio.
Sasa nimeingia huku, sasa nikawa sasa unapo mtu anaongea huku na mimi nikajaribu kuangalia kiroho, huwa sasa nafurahi sana kwa sababu kuna vitu ambavyo unajua unaongea kitu ambacho unakifahamu.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa unakuja tena nakuja kuingia kwenye mambo ya kiroho.
Mm.
Kwa hiyo huwa naelewa zaidi na zaidi.
Mm.
Ndipo anasema Mpoki, kuna jambo moja nilimwambia siku moja, nikasema mambo ya kiroho bwana yako tofauti sana katika kuyazungumzia.
Mm. Eh.
Na ndio nizungumza kwamba mtu mwingine utakapokuwa umeongea mambo ya kiroho, mtu wa kawaida ni ngumu sana kukuelewa, kwa sababu ni mambo ambayo hayaonekani, lakini yule kwa yule anayeamini mwisho wa siku anakuja kuonekana.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo sasa mambo ya kiroho ndugu yangu, huwa nataka Mpoki nikushirikishe kidogo.
Ndio.
Uwe nisema wewe unaandika pembeni, kwa maana wewe usiyafuate hata sasa hivi, lakini kuna siku kadri inapokwenda siku utakuwa unayaona.
Mm. Mm.
Kwa mfano ulikuwa unazungumzia hapo swala la Irani.
Mm.
Jana nilikusikiliza vizuri, ukazungumzia Urusi na ukasema Urusi yule ushirika wake yule anafanya biashara pale, sio mshirika kama unavyoona akina NATO wanavyoweza kusaidiana.
Mm. Mm. Ne, ndio.
Sasa kuna kitu kimoja nisha kueleza, nadhani ulikisahau, lakini pia kwa haraka haraka kwa sasa hivi si kizuri kukitamka kama wewe, lakini wewe kiweke akilini ukifanyia uchunguzi.
Mm. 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 Mm.
Ilo ukisikia nimekwambia kitu hicho ni 100%.
Ndio.
Kuna siku moja nilikwambia kuna kitu kinaitwa Gogu.
Gogu na Magogu.
Gogu ndio mfalme wa kaskazini.
Mm. Ambao ndio Urusi.
Yaani ni Urusi. Yaani Urusi unayemuona huyo.
Mm.
Kuna kipindi cha wana wa Israeli wao walikuwa wamemfanya vibaya Mungu.
Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja anaitwa Nebukadnezar.
Mm.
Alitokea kwa Wajemi huko huko.
Babylon hiyo.
Yule alipiga kanisa la Mungu lenyewe mpaka akachukua vile vitu ambavyo vilikuwa ameweka Sulemani ndani mle. Mpaka sanduku la agano alilichukua.
Mm. Mm.
Mpaka vyombo vya hekaluni vile.
Mm.
Mtu mmoja anaitwa Belshaza alienda kuvinywa pombe, ndo mkono ukaandika mkubwa pale ubaoni pale kwenye ukuta.
Mtoto wake, mtoto wa Nebukadneza Belshaza huyo. Mm.
Sasa yule sika na kwamba alikuwa ni mtakatifu.
Mm.
Sisi katika watu wa kiroho tunasema kwamba yeye ni Mungu, ni chombo cha Mungu kikafiri, lakini anakitumia Mungu kwa ajili ya kuadabisha watu wengine.
Mm. Mm.
Sasa unayoona Urusi hiyo ni special.
Mm. Mm.
Yaani hata leo ukienda mkaba Putin kwenye shingo, usiwe na wasiwasi, wote atawatimua tu.
Mm.
Wao usiwe na wasiwasi.
Mm.
Ile ni special, si kwamba ni mtakatifu, si kwamba nini, yeye ni special kwa ajili ya kuwapiga Marekani, kwa ajili ya
Mm. Kuna kauli moja kwenye mambo ya karma. Karma inasema wakati mwingine karma huwatumia watu kuwatumia watu kulipa. Kwa mfano mimi labda nimefanya mambo mabaya sehemu fulani, kwamba Mungu anaweza akawatumia watu kuja kuniadhibu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta Urusi mwenyewe ni mimi nimewahi kuzungumza pia hili swala Nikasema sio kwamba Urusi kwamba wao wana kwanza wao Urusi vile vita vyao ni vya muda mrefu, alafu wale wana visasi vya muda mrefu. Nchi ya Urusi imekuwa ikipigana vita kwa muda mrefu sana.
Ndio, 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 ndio.
Isipokuwa labda wakati mwingine kwamba Urusi huenda pia yeye mwenyewe Vladimir Putin anatumika tu ili kufikisha ujumbe ama ili kukamilisha ile kalma, sababu tunasemaga kalma ni unahukumiwa kwa matendo yako mwenyewe, kama ilivyozungumza ndugu yangu Daniel, nadhani ni Mathayo 7:1 kama sikosei, ile kwamba usihukumu utafanyaje?
Kwa matendo yako, ndio. Utakuja kuhukumiwa.
Utakuja kuhukumiwa. Sasa ukiangalia Urusi na Umoja wa Ulaya ni watu ambao wamekuwa wakishindana kwa kipindi kirefu. Unajua watu wengi, achana Urusi na Mashariki ya Kati, Urusi na Umoja wa Ulaya kwanza wamekuwa ni sasa hivi ni miaka 700.
700.
Miaka 700 tangu Urusi aanze kusumbuana na Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Niliwahi kuzungumza nikasema huku duniani sisi tunaona Mrusi, tunamuona Mrusi kama ni taifa ambalo tunamsifia.
Ndio.
Tunamsifia, tumekuwa mashabiki wa Urusi na nini kwa sisi huku, lakini Ulaya sio tu wa viongozi wa Ulaya, hata raia wa Ulaya hawampendi Urusi.
Ndio.
Yaani
Mbendi Urusi.
hatuzungumzii Vladimir Putin, tunazungumzia hata Umoja wa Ulaya kwa ujumla na watu wao wenyewe ambao wanasoma historia hawaipendi Urusi.
Ndio. Umoja wa Ulaya, ndio.
Yaani neno kusema Urusi hawaipendi.
Hawaipendi.
Achana na Vladimir Putin, Urusi hawaipendi. Kwa sababu gani? Sababu Urusi imekuwa ikiwasumbua Umoja wa Ulaya kwa miaka mingi, na ukirudi nyuma, Urusi amewahi kuingia vitani na Mongolia miaka hiyo, amewahi kuingia vitani na Uturuki, amewahi kuingia vitani na Japani, ameingia kuingia vitani mashariki mwa Ulaya kule.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa amewahi kusumbua mpaka wazungu walikaa kikao mwaka 1848
Ndio.
wakasaini mpaka mkataba unaitwa San Stefano, huo treaty. Ule mkataba wa San Stefano treaty ulikuwa Umoja wa Ulaya walikaa vikao mataifa kama sita kipindi kile, tunaitwa the Big Six. Walikuwa ni the Big Six, wakubwa wenye nguvu: Ufaransa, Austria Hungary. Kipindi ilikuwa ni Austria Hungary, sio Hungary na Austria, ilikuwa ni Austria Hungary. Austria Hungary, Ufaransa, Uingereza, mataifa mengine Italy, Ujerumani. Kipindi Ujerumani haikuwepo kama Ujerumani, ikipo kwa majimbo yenye nguvu. Ukija Italy kwa jimbo la Piedmont ilikuwa na nguvu sana. Ukija Ujerumani ilikuwa inaitwa Prussia, ilikuwa na nguvu sana. Wakaa kikao ili kupunguza ushawishi wa Urusi, alikuwa anawasumbua.
Alikuwa anawasumbua.
Umeona? Alikuwa anawasumbua. Kwa hiyo ukiangalia Umoja wa Ulaya wanamfahamu Urusi na hawezi kuipenda Urusi kwa vyovyote vile, kwa sababu ni watu ambao Urusi amewasumbua kwa kipindi kirefu sana.
Kirefu sana.
Sasa ukirudi huku Afrika, sisi tunaona tu Urusi ndio
Alafu Mpoki ni kutafuta kwenye namba ya Airtel ukupatikana.
namba ya Airtel.
Maana naona hii salio itakata. Alafu na vitu
Ngoja tumalizie kwanza, nitakwambia upige. Urusi kwa Umoja wa Ulaya wanamuona kabisa Urusi ni mtu ambaye hafai.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani hafai kabisa kushiriki naye, yaani hawamtaki kabisa Umoja wa Ulaya.
Hiyo ni kweli.
Lakini kwa sisi huko Afrika tunaona Urusi anachokifanya, anachowafanyia Umoja wa Ulaya ni sawa.
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu gani ni sawa? Kwa sababu Umoja wa Ulaya walishiriki kumfanya Mwafrika kuwa nani? Kuwa mtumwa
Kuwa mtumwa.
kwa miaka hiyo 400. Pia vile vile Umoja wa Ulaya walishiriki kuigawa Afrika 84 85. Walitutawala wa Afrika Umoja wa Ulaya kipindi cha ukoloni kwa miaka mingi. Kwa yale matukio ambayo wazungu walitufanyia sisi wa Afrika ndio anatufanya sisi moja kwa moja tuone anachokifanya Urusi kwa Umoja wa Ulaya ni sahihi zaidi. Tunafurahia kwamba sasa adui yetu umefanyaje, amebananishwa. Umeona?
Ni kweli.
Na pia sababu nyingine ni kwamba unagundua kwamba Urusi huyu alitusaidia saidia katika kupigania uhuru wetu na nini, lakini nilikuja nikagundua baadaye kwamba Urusi ana tabia anapobananishwa hapo kwenye vita, ana tabia ili kujipooza yeye, kutafuta watu ambao wanaweza wakapigana vita vyake.
Ndio.
Kama ukiangalia Niger, ukiangalia Burkina Faso, wale vijana ambao wameamka wale wako tofauti na magharibi. Urusi anawasapoti wale mataifa Urusi ameyatafuta na anashirikiana nayo kwa sababu yale mataifa yanapigana vita vya nani? Vita vya Urusi,
Vya Urusi ambao ni vya magharibi.
ambao ni vya magharibi, sio unaelewa? Lakini sasa ukirudi nyuma, mchungaji Daniel, ni kwamba Urusi na Umoja wa Ulaya wao kwa wao tu, toa yote ambayo sisi tunayo, wao kwa wao, wale watu wamekuwa na ugomvi kwa miaka mingi sana, kwa miaka mingi sana.
Ndio. Kwa miaka mingi sana.
Ndio maana Urusi unakuta anatoa adhabu kali sana kule Ukraine, anatoa adhabu kali kule. Kwa sababu gani?
Ni kweli.
Kwa sababu ya historia iliyopo hapo katikati tangu mwaka miaka 1600, 700, 800.
Ya historia katikati.
Historia ya watu hawa wawili ina machungu mengi, ina mambo mengi sana magumu. Kwa hiyo unakuta sasa inabidi wafanyaje?
Na mambo mengi sana.
Wapeleke sana hizo. Umeona?
Ndio, ndio.
Na ukirudi kwa Mashariki ya Kati, Urusi anamtumia Irani katika vita vyake.
Ndio.
Yaani vita ni vya Urusi.
Ndio.
Vile vita ni vya nani? Ni vya Urusi.
Vya Urusi.
Urusi anamtumia.